Wakati mwingine mzuri, mpenzi mtazamaji, tunakuletea kipindi hiki cha uchambuzi wa Biblia. Leo hii ni kipindi cha mwisho katika robo hii kuhusiana na vitabu ama kitabu cha Petro. Unajua ni vitabu kwa sababu kuna Petro wa kwanza na Petro wa pili, lakini leo ndio tunafika ukingo wa kipindi hiki na hicho, na tunangependa kukukaribisha kuanzia wiki ijayo tunaanza robo ingine katika kitabu cha Wagalatia.
Petro wa pili.
Nakumbuka kwamba kitabu cha Wagalatia alivyoandika Paulo, kuna mambo mengi aliyoandika humo ambayo kidogo watu wengi huchanganyikiwa nayo, alivyosema Petro katika waraka wa pili wa Petro 3:15, 16, 17.
Kweli.
Lakini leo tunataka tuangalie, je, katika vitabu hivi vya Petro kuna mambo fulani ambayo Petro aliyanena ambayo alikuwa ni ya umuhimu kubwa sana katika maisha yetu ya utauwa ama ya Ukristo. Na mada hizo ndizo tutakazojadilia siku ya leo. Na pamoja nami ni mwalimu wetu leo tuko wawili tu, mwalimu wetu Tabnacha Oduor. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante. Wakubwa zangu hamjambo, wadogo zangu mmeshindaje?
Asante. Mimi ni mwalimu Peter Sitati. Mwalimu Tabnacha, siku hizi kanisa lako ni lipi? Jua mambo yako hayajulikani vizuri.
Wanasema kwamba jina liko katika transit kutoka kanisa la Embakasi kuelekea kanisa la Lavington.
Ala, oh, umeenda Lavington, Masonko huko.
Ndio.
Asante mtazamaji, mimi ninatoka Nairobi East kule Eastlands. Kabla tuanze kipindi chetu, ningependa tuinamishe vichwa ili tupate ombi. Mtakatifu, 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 Baba wetu wa mbinguni, tunalisifu na kulitukuza jina lako milele kwa kuwa unastahiki. Leo hii tunajikabidhi na kujisalimisha miguuni pako tukiomba msamaha wa dhambi na makosa yetu kwa kuwa hatufai lolote sisi. Na tunaomba kwamba ukatuhurumie, ukatupe uwezo tukapendeke na tukakusogee katika maisha yetu. Tunapojadili jambo hili na mada hizi ambazo zinapatikana katika vitabu vya Petro, Baba, tunakuomba ukafanye kituo katika akili zetu na katika roho zetu, ili mambo yote tutakayosema yakafae na uwepo wako ukatuonekanie na tukalitukuza jina lako katika yote tutakayosema. Mtazamaji ambaye anayetutizama na kutusikiza, Baba, ukampe uwezo wa kuelewa mambo haya, na yule anayeswali ukampe nafasi ili anapopiga simu tukapate kuishika na mambo haya yote tukajadiliane pamoja, hata sisi pia tukafaidike, naye pia akafaidike na kumakinika katika maandiko. Asante kwa wema huu, asante kwa nafasi hii. Jina lako lisifiwe na litukuzwe milele katika Kristo tunaomba.
Amina.
Mwalimu Tabnacha, najua mwaka wa 2010 na ngapi?
Ndio.
14 na 13 ndio tulianza pamoja tukiwa na Mheshimiwa Ndege Meshak, Eric Gesure,
Ndio tulianza haya mambo tukiwa na ndugu yetu Eric Kumba, anaitwa Eric Gumba Gesuri.
mtu wa Kayole akahamia Marekani.
Kahamia Marekani bwana.
Sasa akatuacha hapa sisi wawili na wenzetu tumekuwa nao pia, lakini leo wamepata shughuli.
Sasa ndio jamaa amekuja. Sasa ni kama tumeanza tena mwaka 2013, miaka 4 baadaye.
Asante. Nafikiri mwalimu Lamek yuko kule Eldoret. Tunakwambia kwa niaba yake tunasema mwalimu Lamek wasalimie watu wetu. Mwalimu Edwin yuko Mombasa, wasalimie watu pamoja na mwalimu Masumbua wako Mombasa.
Watu wa CCC.
Alafu kuna nani?
Zack Kanari.
Zakanari yako Kitengela kule, na mwalimu Junior nafikiri yuko darasani sasa. Asante. Katika mada hizi ambazo tulijadiliana, Mwalimu Tabnacha, tunakuta kwamba katika vitabu vya Petro kuna mambo tuseme matano hivi ambayo ameyachunguza yeye.
Ndio. Kwa ukubwa zaidi.
Na kwanza ameonyesha, akianza kitabu chake ameonyesha juu ya mateso ambayo alimpata Yesu.
Kweli.
Na akionyesha haya mateso, akaonyesha pia mateso ya watu ambao wamemkubali Yesu.
Kweli.
Nakumbuka alikuwa anaongea juu ya wana wa Israeli ambao wametapakana kule nchi zote
Katika nchi tawala mbalimbali.
hapo. Alafu pia akaonyesha kwamba je, kama Kristo alikufa na akateseka hivi, sisi tunastahili kuishi vipi? Nafikiri hilo amelichunguza sana.
Yeah. Sana.
Alafu ameingia pia akatuonyesha tumaini ambalo liko kwa kurudi kwake Yesu mara ya pili, ambalo ndio tumaini linaniweka mimi hapa.
Ndio. Ndio. Ambalo si ndio maana leo tumekaa hapa hata tunahubiria wengine.
Bila hilo mimi singekuwa hapa.
Sasa hii tungekuwa tunafanya yetu.
Halafu pia amekuja ameonyesha kwamba mtu akiwa Mkristo anastahili akuwe ile tunaita ni kama adumishe amani,
Adumishe amani, awe mtu wa utangamano mwema katika jamii.
utangamano, Alafu pia akaleta hali hiyo hiyo katika kanisa, na hilo pia tutalichunguza leo.
Kweli.
Alafu mwisho akaingia katika maandiko, kwamba maandiko ndio yanachukua msingi wa Ukristo wetu.
Kweli. Kweli.
Na sasa mtazamaji, tunapoanza, hebu tuanze na mada ambayo tuliisema mwanzo. Mwalimu, tukichunguza katika Petro wa kwanza 1 mstari wa 8 na wa 9.
Petro wa kwanza 1.
Kuanzia mstari wa 8 na wa 9. Petro wa kwanza 1:8-9. Anasemaje?
1:8-9 inanukuu hivi: naye mwampenda ijapokuwa samahani, inasema naye mwampenda ijapokuwa hamkumwona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu.
Ndio. Ndio. Nene, ndio.
9. Inaendelea ikisema katika kupokea mwisho wa imani yenu, yani wokovu wa roho zenu.
Ndio. Wa roho zenu. Sasa tunakuta kwamba Petro anapoongea hivi, anapoongea juu ya Kristo haswa, anasema tukimpata Kristo katika roho zetu, anasema tutakuwa na raha, yaani tutafurahi sana, lakini anaingiza katika hali ya raha.
Ndio.
Alafu anasema unajua anaonyesha kwamba watu hawa wanamwamini ingawa hawakumuona.
Hawakumuona, ni habari tu wamesikiza,
Wewe Bwana Tabnacha, unajua Yesu hakumuona.
sikumuona.
Unaona picha ambazo hata si za Yesu.
Kwanza siku hizi mifano ni mingi.
Na sasa mbona unamwamini Yesu usiyemuona?
Asante, nadhani hapa ndiyo mali ambapo sasa tunaingia katika kuelewa hasa wokovu.
Ndio.
Kwamba huu wokovu wetu ulipatikana vipi, na ndiposa tunakuja na ile mada kubwa ambayo huwa tunapenda kuisisitiza kila mahali tukienda, kwamba tunaokolewa kwa imani katika Kristo Yesu, si matendo yetu.
Ndio.
Si kwamba mimi natenda matendo mema ama nafunga mara 7 kwa wiki, naitunza sabato kikamilifu, natoa zaka nyingi na sadaka.
Hapana. Natoa sadaka nyingi. Sadaka na nachangia mijengo.
Wanasema sadaka, zaka na sadaka ni pacha, huwezi kuwatenganisha.
Ndio.
Naitoa kikamilifu. Ndiposa hapa tunarudi katika Petero anatoa mfano kwamba hata wanamwamini na hawakumuona. Ndiposa pale pia sisi kwamba tunakuwa na ile imani kwamba tunapomkubali Kristo kwa imani, licha ya kuwa hatukumuona katika macho yetu kama Tomaso, lakini kwa imani tunakubaliwa, kisha tunahesabiwa haki.
Ndio.
Na napendezwa hasa na maneno ya Kristo kwamba ukisoma katika Yohana 5:24 fungu ambalo nalipenda, anasema kwamba kama mtanisikiza mimi na kumwamini aliyenituma, basi mmehesabiwa uzima wa milele.
Ndio. Ndio. Amina.
Hajasema kwamba kama utafanya hivi na hivi. Nadhani haya ni mambo ambayo yanakuja baadaye, kwamba wakati umemkubali Kristo katika maisha yako, kwa imani umemkubali kama Mwokozi wa maisha yako, basi yeye pia atakuonyesha hizi njia zingine.
Ndio. Sasa hapo uliponena ukamgusia Tomaso. Ni shida ya Tomaso ilikuwa nini?
Shida ya Tomaso ilikuwa ni kwamba yeye anataka kumuona Mwokozi wake. Watu wana
Ama yeye imani yake inatokana na nini kwanza ndiye aamini?
imani yake kuona, lazima aone.
Lazima aone mwanzo.
Unajua, mpaka inabidi Kristo anamuelewa, anamuonyesha, tazama hata mikono yake.
Lakini imani ya Mkristo inastahili iwe vipi?
Imani ya Mkristo haifai kufika kiwango hicho. Kwa sababu ni jambo ambalo ukianza kuleta akili zako ama busara za kibinadamu, huenda ukakanganyika na huenda ukajiuliza, huyu Kristo aliishi vipi?
Ndio.
Mtu anaenda vipi, anakubali anasulubiwa msalabani, anapigwa viboko na ni mwana wa Mungu, anaangikwa akiwa uchi. Unajua, utaanza kufikiria mambo mengi, kisha katika sayansi zako na ujuzi wako na usomi wako utasema haikuwezekana.
Ndio. Sasa tukisoma katika Waibrania 11 mwalimu, nafikiri ndio definition ya Imani.
Imani ndiyo inaeleza vizuri picha.
Aha.
Kwasi basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Mhm. Ndio. Mhm.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Mhm. Sasa unasikia anasema ni hakika ya mambo usiyoyaona.
Usioona
Bayana, yani unajua tukisema bayana ni kumaanisha yani tumeshapata, ni hakikisho lakini hujaona, halijatendeka.
ni hakikisho, hujaona, halijatendeka.
Imani kama hiyo ni ngumu, ni imani nzito.
Mwalimu, hiyo imani nzito.
Sasa hiyo imani basi, unajua anaposema katika haya tulisoma ya Petro wa kwanza 1:8-9, anasema kwamba ingawa nyinyi hamkumuona, lakini mnamwamini.
Ndio.
Alafu inatuingiza katika hali ya raha ambayo haiwezi neneka katika utukufu wake.
Amina.
Sasa hapo ndio nataka pia mwalimu kwamba kumbe tukimpata Kristo kuna raha fulani tunapata. Na hii raha unajua mazingira yake inatokana na amani ile anatupa katika roho zetu.
Asante. Mwalimu, unajua tunapoongea kuhusu hii raha, na ulimwengu umebatilisha, na ulimwengu ambao tunaishi kuna kiwango ambacho mtu akiishi anasema ni raha, pengine anakula vizuri, analala vizuri, ana kibarua kizuri, watoto wake, yeye mwenyewe ana afya, anaendelea, yani mambo yake yanamuendea.
Ndio. Ndio. Hiyo ndio raha sasa.
Hiyo sasa ndio tunaita amani. Hata yuko na walinzi 20,000 wanamlinda kwa boma, akitembea barabarani hana jamu, yani njia ni nywee, hakuna msongamano. Lakini tunapoingia kwa Kristo, si haya mambo ambayo tunaongelea. Tunaongelea amani ambayo mapeni ama hela haiwezi nunua, familia haiwezi kupatia, wala mali, wala chochote kile ambacho ulimwengu ulicho nacho kinaweza kupatia.
Hainunui.
Ni amani ambayo imesitirika.
Hapo sasa.
Na ndiposa tunapoangalia hata unagundua vizuri ukisoma hiyo Wagalatia, tulipokuwa tukisoma tunda la Roho, unagundua mambo kama hayo sasa yanakuwa sehemu yao. Unakuwa na raha, unakuwa na upendo, unakuwa na amani, yani unakuwa mtu ambaye amesitirika.
Kuna jambo nataka kuingiza hapo mwalimu.
Ndio.
Umenena juu ya amani. Unajua mtu anaweza kuwa na
Unaweza kuwa na visenti,
unajua mtu anaweza kuwa na tunasema kwamba ako na pesa ndio, anapaka umbwa pale nje.
ndio.
Unajua umbwa ni watumishi ambao hawawezi hongwa, alafu unakuta yani ako na mtu huyo kumfikia ni ngumu, lakini mbu anaweza toka nje, mbu anakuja anapita askari na bunduki, anakuja anamuuma, na huyu mtu anakufa kwa sababu ya malaria.
Waaminifu ngumu. Mbu anatoka na anamng'ata tu.
Sasa kumbe huu ulinzi, unajua tunaweza sema ulinzi fulani ambao hautakusaidia.
Unajua ndio maana mtunga Zaburi anaandika kwamba walindao mji walinda bure, asipolinda Bwana basi walindao mji.
Wasipolinda. Hiyo ni Zaburi 127 mstari wa kwanza.
Zaburi 27 ndio.
Sasa tunakuta kwamba pia kuna jambo lingine. Unajua mwalimu, kama upendo wetu hauwezi zidi upendo ambao tunaongea tu hapa, upendo huu wetu wa kawaida, mbinguni hatuwezi kumuona. Upendo wetu lazima ukuwe mwingi sana. Tunakuta kwamba Yesu vile alivyotupenda na akatoa akajisalimisha yeye, inamaanisha pia tunastahili kuwa na upendo wa ajabu ambao pia unatazamia wengine waokolewe.
Yes. Mwalimu, nakumbuka katika hichi kipindi tu, sikuwa wakati nilikuwa pwani, lakini nilipokuwa nikitazama Mwalimu Masumbua akifundisha jambo hili, alinukuu jambo fulani kwamba kuna kuku hapa na kuna ng'ombe, lakini sherehe imetengenezwa.
Ndio.
Kuku yeye ametoa mayai yakachemshwa, watu wakala.
Ndio.
Ng'ombe huku ametoa uhai wake akafa. Sasa unajiuliza nani hasa ametoa zaidi? Kwa sababu kuku yeye ametoa mayai lakini bado anaendelea na shughuli zake.
Atatoa kesho pia.
Kesho bado atatoa, lakini ataendelea na uhai wake. Lakini ng'ombe amejitoa kikamilifu, yani ametoa mzima mzima, historia yake tumeifunga.
Mzima mzima.
Ndiposa hapo tuna mfano mzuri wa kwamba kama Kristo aliingia katika hayo mateso na akapitia dhihaka hii yote atukomboe, ni upendo wa namna ambayo haiwezi eleweka. Kwamba mtu kuangusha maisha yake kwa ajili ya rafikize.
Ndio.
Ndio hapo tunarudi kwamba na sisi pia, je, katika hali zetu za Ukristo tunaweza hangaikia? Ndio maana kuna wakati nilikuwa nauliza hili swali kwamba je, kanisa pia kama kanisa, je, huwa tunahangaika ili watu waokolewe, ili watu waingie katika hekalu la Mwenyezi Mungu na warithi ufalme huu? Je, tunahangaika katika mali?
Kuna jamaa moja, hebu usomee Kutoka Exodus 32:32.
Kutoka ndio.
Uone huyu jamaa anaitwa Musa, upendo aliokuwa nao.
Unajua kwa hawa jamaa na vile ni kilalamiko, walikuwa wanasumbua kila saa.
Kwa hawa jamaa na vile walikuwa wanasumbua. Kutoka 32 32 32 Kutoka inanukuu hivi, pumzi ya Mungu.
32:32 Kutoka. Ndivyo.
Walakini sasa ikiwa samahani, nasema walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kwa hii kama sivyo, ndiyo, yani kama hautawasamehe na kama sivyo, unifute na kusihi katika kitabu chako ulichokiandika.
Na kama hautawasamehe. Yaani Musa anasema kama hautawasamehe hawa watu, nifute kwa kitabu cha enzi.
Mimi pia nitoe, sitaki.
Upendo aina huo unapatikana wapi siku hizi jamaa? Yaani sisi lazima tujitoe kiasi kwamba hata afadhali tukose ufalme wa mbinguni, lakini wengine wapate.
Wengine wapate. Na nadhani katika kujitoa, kwa sababu Kristo anasema yoyote yule ambaye atapoteza uhai wake kwa ajili yangu ataupata.
Wow. Ataupata. Ndio.
Lakini unagundua kwamba sisi tunaishi kipindi ambacho ni ngumu sana kukubali kuupoteza wako kwa ajili ya mwingine ili apate Kristo.
Aje sasa. Hilo ndio swali siku hizi tunajiuliza.
Sasa inakuwa hapo ndio inakuwa kizaazaa.
Bwana, kingoma iko hapo. Katika Petro wa kwanza 1:18 na 19, masaa yetu sijui kwa nini anatukimbiza hivi. Na leo tuko wawili tu.
Unajua tukiwa wawili leo tutaongea.
Inasema kwamba Kristo naye alikufa mara moja.
Ndio.
Alafu inasema na roho yake ikauishwa, mwili wake uliingia katika kaburi, roho yake ikauishwa. Alafu tunaambiwa kwamba na roho alienda akahubiria wale waliokuwa kifungoni, ambao wakati wa nini, wa kuasi kwao, wakati wa nani, wa Nuhu.
Wanu.
Sasa aya hii watu wamekuja wakaibadilisha, najua tumeshaieleza katika runinga hii.
Ndio.
Watu wameshaibadilisha, wanaonyesha kwamba basi Kristo alikufa na akaenda akanena na wale waliokuwa wafu. Lakini unajua amesema wale waliokuwa kifungoni.
Kifungoni.
Sasa unajua wengine wanasema wale waliokuwa wafu. Sasa kumaanisha kwamba watu waliokufa wanaweza ombewa na wakapona. Na walimu nafikiri tunastahili tuiweke vizuri. Na tunakuta kwamba Kristo anavyosema hivi, hebu nisomee Petro wa kwanza 4 mstari wa 6.
4 mstari wa 6 inanukuu hivi: maana kwa ajili hiyo hata wao waliokufa,
Ndio. Aha. Aha. Aha.
maana kwa ajili hiyo hata wao waliokufa walihubiriwa Injili, ili kwamba wahukumiwe katika mwili kama wahukumiwavyo wanadamu, bali wawe hai katika roho kama Mungu alivyo hai.
Ndio. Ndio. Mhm. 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 Sasa hawa wanasema waliokufa eti wahubiriwe ili wanapompata Kristo wawe hai.
Wahubiriwe. Kwa hivyo
Kumaanisha hawako kaburini. Unajua kwa nini nasema hivyo?
hawako kaburi.
Kwa sababu ukisoma katika Waefeso 2 mstari wa kwanza inasema nyinyi mlikuwa wafu katika dhambi na makosa yenu.
Katika dhambi. Ndiyo.
Sasa kumbe katika hali ya dhambi ni ufu.
Ni ufu.
Alafu sasa hapa anasema kumbe wakihubiriwa watatoka katika hali ya ufu.
Watatoka katika hiyo ambayo ni hali ya dhambi.
Kwa nini? Kwa sababu ya Yohana 10:10, mwivi haji ila kwa kuiba na kuharibu, lakini mimi naja ili wapate uzima na uzima tele.
Haji ila kuiba kwa kuharibu. Uzima kweli kweli.
Kumbe mfu akimpata Kristo anakuwa hai.
Anakuwa hai.
Sasa huyu ni mfu aliyesetwa na dhambi haswa.
Aliyesetwa na dhambi hasa.
Sasa
Kwa hivyo mtu asilete filfinyange kwamba ni kwamba mtu amekufa haswa.
hapana, haipo. Alafu kuna jambo lingine mwalimu, kuna watu ambao zamani tuseme kama wale friars wakati ule wa kina John Wycliffe, kina Wesley, wakati wa matengenezo walikuwa wanauza hata toba, na ninajua hata toba yauzwa leo, ndio
Ona matengenezo. Kwa senti. Hata leo unajua wao pia walikuwa wamenukuu. Kuna jambo fulani Petero huwa analinukuu. Na Petero anapoongea kuna mahali Kristo anamwambia kwamba nakupatia funguo
ya kuzimu.
ya kuzimu. Sasa wao walikuwa wamenukuu ni kana kwamba sasa wao ndio wana huo ufunguo. Ili unapoombewa lazima utoe manemane, ambayo haya manemane yalikuwa ni senti. Na hata ukiangalia katika ulimwengu wa leo watu wanalipishwa maombi. Unaambiwa unataka tukuombee, tuma hii pesa katika nambari hii. Na kabla utume hautaombewa. Na ndio hapo tunasema kwamba haya mambo ni bure.
Kuna jamaa, kuna mahali sitataja kanisa kwa usalama wangu, lakini wanachukua hii kitu inaitwa nini?
Kitasa.
Hii kitasa, alafu inabandikwa mahali kwenye madhabahu. Alafu wanachukua mafuta fulani, alafu wanayaombea. Alafu wanayamwaya kwenye hicho kitasa, yani carpet, ujue kwenye kitasa.
Alafu unalipa shilingi 10,000, alafu unapita, unatoa viatu, unapita kwenye hicho kitasa.
Mafuta ya mzeituni.
Sasa ukipita juu mibaraka yako tele tele. Ukilipa kama 20,000 unapita mara mbili. Sasa ndio tunashangaa Petro anaandika mambo haya akiwa anajua kitu.
Kweli?
Petro mwenyewe unajua alikuwa Myahudi. Sasa maanake aliona ng'ombe zikichinjwa, kondoo zikichinjwa, siku ya Yom Kippur, anaona siku ya Toba, anaona siku ya nini ya kuzungusha ile masuke ya ngano, sikukuu ya maji, ya kumwaga maji.
Ng'ombe zikichinjwa, kondoo zikichinjwa. Kweli?
Aliona mambo haya yote.
Kweli?
Lakini Petro pia aliona damu ya Yesu ikimwagika. Sasa Petro anaandika mambo haya akiwa aliona jambo ambalo anajua msamaha hawezi patikana kwa kununuliwa.
Haupatikani kwa kununuliwa, si mambo ya senti.
Anajua. Na kwamba kumbe tunajua kwamba basi kupitia kwa Petro tumejua kwamba wokovu unapatikana kwa imani.
Kwa imani katika Kristo.
Kwa sababu katika Warumi 5:8 anasema kwamba alitufia, alafu akatufia, alitufia tungali katika dhambi kwa sababu ya upendo wake.
Alitupenda tungali katika dhambi. Ndio. Amina.
18 anasema kwa sababu ya kuasi kwa mmoja tukaingizwa katika hali ya wenye dhambi.
Ilibidi katika dhambi. Lakini kwa mmoja pia tukaingizwa katika Adamu wa pili ambaye ni Kristo.
Kwa kutii kwa mmoja ambaye ni Yesu, yaani Adamu wa pili ambaye ni Yesu, tukaingizwa katika hali hii.
Amina.
Hakuna jambo tulilolifanya mwalimu,
Wala hakuna senti tuliotoa.
ni kukubali tu.
Ni kukubali tu kwamba unakubali leo, unamtii na unahesabiwa haki.
Sasa mwalimu, tukishajua hivyo tunastahili kuishi vipi?
Asante. Tukishajua hivyo, kuna jinsi ambavyo tunastahili kuishi.
Yeah.
Na nadhani inaitoa vizuri sana. Napendezwa na maneno haya ya Petero kwamba ni kama himizo fulani anatuambia kwamba kuna uwezekano kwamba tunaweza kuishi kama Kristo.
Ndio.
Hatuwezi kuwa Kristo, lakini tunaweza kuishi kama Kristo.
Ndio.
Kwa sababu ukisoma katika hiyo Petero wa kwanza 1:15 anaeleza vizuri kwamba jinsi alivyo mtakatifu amewaita nanyi pia muweze kuwa watakatifu.
Muwe watakatifu.
Kwa hivyo unagundua kwamba basi kuna maisha hapa ya utakatifu ambayo yanastahili nasi pia tuweze kufanya nini? Kuweze kuyaishi. Na ukiendeleza vizuri unagundua kwamba hata katika mambo haya yanakuja katika hali ya usemi, katika hali ya jinsi tunaingiliana na watu katika mazingira.
Ndio.
Niruhusu nisome tu hiyo Petero wa kwanza 4:11 ambapo anaeleza hivi. 4:11 Petero, mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu, mtu akihudumu na hudumu kwa nguvu anazojazwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo, utukufu na uweza una yeye hata milele.
Ndio. Ndio.
Amina. Kwa hivyo unaona kwamba hata unaponena, hata unapohudumu, lazima ufanye jinsi inavyompendeza Mungu, kwa sababu unapofanya hivi utukufu unamrudia Mungu. Ndiposa hata unaona Mathayo anasema katika 5:16 kwamba tendeni matendo mema ili watu wanapowatizama ninyi utukufu umrudie Mungu aliye juu mbinguni.
Umrudie Mungu. Amina. Ukisoma Petro wa kwanza 1:17, ukianza 13 tu anasema vifungeni nia
Ni
vifungeni viuno vya nia zenu.
vya nia yenu. Amina.
Alafu ukienda hapo 17 anasema kwamba iweni watakatifu kama Baba yangu pia aliye mtakatifu.
Alivyo mtakatifu.
Mathayo 5 pia 48 anasema iweni watakatifu kama vile Baba yangu alivyo mtakatifu.
Jinsi
Sasa kumaanisha kwamba Yesu amekuja kutuambia kwamba sisi maisha yetu lazima yaangaze mbingu.
kweli
Watu wakituona mbingu ionekane. Shida iliyoko mwalimu ni kwamba kuna dhana mbili. Dhana ya kwanza mwalimu inaonyesha kwamba Yesu ni mtu ambaye amekuja kuchukua rekodi zetu. Unajua ni kama anachukua makosa kiwa ni kiasi hii, alafu mambo mazuri ni kiasi, alafu inawekwa kwenye latili, alafu tunaangalia ni gani ambaye ni nyingi, mambo mazuri ndio mengi, bas huyu mtu anaenda mbinguni.
mazuri kiasi anaweka kwa ratili.
Nafikiri hilo haliko katika mazingira ya Biblia.
Kweli.
Alafu kuna jambo lingine ambalo pia limekita mizizi. Watu wamekuwa, wewe ukitii Mwenyezi Mungu haswa katika maagizo ya Mwenyezi Mungu na matakwa yote ambayo ameshaweka watu wafuate, unaitwa jina.
Kweli.
Utaitwa offshoot, utaitwa legalist, utaitwa majina. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaufuata ukweli. Najua wewe hujaitwa pengine, mimi nimeshazoea. Sasa tunakuta kwamba mwalimu, kwamba hata kama unaitwa nini na mwanadamu, Mungu ndio hakimu mkuu na mwenye haki.
Yeye ndio ata.
Najua tutasoma jambo hilo mbele.
Kweli.
Ndio.
Mwalimu, alafu kuna jambo lingine. Ni kwa nini sisi tukuwe watakatifu katika mazingira ya Yesu? Ni kwa nini tuwe watakatifu?
Kwa nini sisi tuwe watakatifu katika mazingira ya Yesu? Nadhani kuna jambo fulani linajitokeza hapa kwa sababu ukisoma katika ni hiyo Petero wa kwanza nadhani 1 fungu lake la pili, Ndio inanukuu hivi: kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani ziongezwe kwenu.
Na pili ndio.
Kwa hivyo unaona kwamba mmetengwa. Nyinyi ni watu spesheli.
Ndio.
Nyinyi ni kama, unajua, ukiitwa kitu ambacho kimetengwa ama kitu ambacho kimewekwa wakfu, kuna tabia ambazo zitaandamana na wewe, utiifu, kwa sababu alafu pia unagundua kwamba jambo hili hautaliweza kwa nguvu zako wewe mwenyewe.
Ndio.
Kwa sababu umenyunyiziwa. Nani anakuwezesha? Ni Kristo, si wewe mwenyewe. Kwa hivyo ile nguvu ya kuwa kuishi maisha mema ama kuishi maisha matakatifu si juhudi yako.
Ndio.
Kwa sababu tayari hapa tumegundua kwamba ni Kristo, ni damu yake imeweza kunyunyizwa juu yako, ndio inakupa ule uwezo wa kuweza kuishi ya maisha matakatifu.
Unajua mwalimu, kuna kama wewe sasa, unajua wewe ni mahali unatoka kule kwenu kule Nyanza, ingawa ulizaliwa Mombasa, kuna timu fulani ya mpira inaitwa Gor Mahia ambayo ukitaka kuwa mfuasi kuna sare fulani ambayo watu huvaa.
Ndio. Kweli.
Sasa tukikuona na hiyo sare tunajua huyu ni shabiki wa nini?
Wewe ni shabiki.
Wa Gor Mahia.
Kweli.
Kuna hii ingine ya wale watu wengine wale majirani ambao ina sare ya mistari inaitwa Ingwe.
Mistari michirizi meupe na ya samawi.
Sasa ukivaa inaonekana. Hivyo hivyo ilivyo katika Ukristo.
Ndio.
Watu wa Kristo lazima watamfuata Kristo.
Kweli.
Unajua mwalimu, mti wa mpera hauwezi zaa maembe.
Hauwezi zaa maembe.
Na ng'ombe mwenzake hauwezi zaa punda. Sasa basi mtu ambaye anamfuata Kristo lazima akuwe Mkristo. Sasa basi maisha yake lazima iangaze Ukristo. Ni maisha ya kutii na maisha ambayo yamebadilika, yako tofauti na watu wengine.
Lazima iangaze. Kweli. Mwalimu, niruhusu ni nukuu hii katika Kumbukumbu la Torati 11.
Ndio.
Nadhani anapeana sharti hapa na ni rahisi tu kama tutakubali. Kumbukumbu la Torati 11 mstari wake 44.
Isome hiyo mwalimu.
Wacha nisome hii. Inanukuu Kumbukumbu, samahani, mambo ya Walawi.
11. Leviticus.
Mambo ya Walawi, mambo ya Walawi. Unajua Kumbukumbu na mambo ya Walawi
Kwa Kiswahili zina
kwa Kiswahili zinaweza kukanganya.
Kumbukumbu ni marudio.
Kumbukumbu ni marudio tu ile kukumbushana.
Marudio ya sheria.
Kisha mambo ya Walawi ndio.
Inaitwa story twice told.
Sasa hii mambo ya Walawi 11:44 inasema hivi: kwa kuwa mimi ni Bwana, tayari nimeshapeana, mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu, wala msitie uchafu nafsi zenu kwa kitu kitambaacho cha aina yote, wala kiendacho juu ya nchi.
11 ndio. Ndio. Ndio.
Mungu anaeleza hapa vizuri kwamba mimi ni Mungu tayari. Hiyo kazi ya uungu, kazi ya nini, niachieni mimi.
Ndio.
Lakini nyinyi jukumu lenu ni gani? Nyinyi jitakaseni ili muweze kuishi yani kivingine Mwenyezi Mungu anasema kwamba mimi ni Mungu, lakini niangazieni tu mimi, niangalieni tu mimi. Wachana na mambo mengine ya kando.
Kwa Kizungu inaitwa cast your cares.
Cast your cares.
Hiyo ni Petro wa kwanza 5:7.
Ndio, tupa tu macho yako kwangu na mambo yatakuwa sawa. Kuna wimbo fulani wanasema kwamba ninapoangalia ulimwengu, sijaimba siku nyingi.
Hujaimba siku nyingi.
Unapoangalia Mungu, vitu vya ulimwengu kwa kipindi kidogo tu vinakaa ni vitu havina maana tena, kama utaweza kuweka macho yako kumwangazia Kristo na Mwenyezi Mungu peke yake.
Amina. Mwalimu, pia kuna jambo ambalo Petro aliliangazia sana, ingawa tumebakisha kama dakika 10 tu. Kuna jambo ambalo Petro analiangazia sana. Tumaini katika kurudi kwa Yesu mara ya pili.
Ndio.
Mwalimu, kama tulivyosema hapo mwanzo ni kwamba imani ya mtu inaweza anguka tu akipoteza tumaini.
Kweli.
Unajua watu hufa kwa kupoteza tumaini. Unajua kuna watu hukaa hospitali Alafu nasikia mtu anasema mimi sifi, mimi sifi na afi.
Anaona tu sifi. Na afya atatoka hapo, atatembea.
Na afi, yeah. Lakini kuna mtu anasema ai, mimi nikifa sijui muende mfanye nini, na bado anaitwa na anaenda.
Mimi hapa nimegonga mwamba.
Lakini tunakuta kwamba tukiwa na tumaini na imani yetu hujengeka. Sasa kwa sababu sisi ni wenye tumaini, kuna mambo lazima tuyajue. Najua Petro alijua kwamba watu ambao wanamsikiza haswa ambao walikuwa wanaandikia walikuwa ni watu ambao wameingia katika shida.
Kweli?
Sababu kanisa la Efeso la kwanza liliingia katika shida sana, kwa sababu walianza kuuawa, ikiingia Smirna na Pergamo hivyo hivyo, mambo yalikuwa sasa yameshika sana.
Amekuwa magumu.
Lakini ili kanisa la kwanza Petro mwenyewe aliuawa kule Rumi, akawekwa upside down, akalipozikwa, jengo likajengwa juu yake. Mambo haya tunajua, hata ukienda historia itatuambia.
Kweli.
Kitu tunakuta kwamba Petro alijua kwamba anaandikia watu ambao kidogo wamesononeka. Hivyo basi akawaonyesha sana ama akawasihi sana juu ya tumaini. Na katika tumaini hili mwalimu alionyesha wazi kwamba katika Petro wa kwanza 1:17 alionyesha kwamba Mungu ni hakimu mwenye haki.
Ndiyo, mwenye haki.
Sasa mwalimu, lile swali ambalo najiuliza nikiona mambo haya, kwa sababu amesema Mungu ni hakimu mwenye haki. Ukisoma Petro wa kwanza 4:5 anasema Mungu atawahukumu hata wale waliokufa, yani atawafufua awahukumu.
Ndiyo. Hata wale waliokufa kweli. Ndiyo.
Alafu pia anasema Mungu atahukumu watu, lakini ataanza na nyumba yake. Alafu pia anasema Mungu pia atawaharibu wale waasi, yani wale wenye dhambi. Alafu kuna wale ambao alituonyesha katika Petro wa pili 3:1-7 tulisoma wiki iliyopita, wale wanaitwa scoffers ambao mizaha, akaonyesha kwamba hata wao wataingia katika shida.
Scoffers, watu wa mizaa.
Alafu pia akasema katika mstari wa 9 wa Petro wa pili 3 mstari wa 9 akasema kwamba kurudi kwa Yesu kumechelewesha kwa sababu Mungu anataka watu waokolewe.
Kuna ndiyo kweli.
Swali ninalotuuliza ni kwamba kuna watu ambao wanaishi ni kama ni hivyo, yani hakuna maisha baada ya hii, tunaishi leo. Sijui unaweza waambia nini kama nasaha na nasaba kwa watu kama hao.
Asante mwalimu. Kwangu mimi naangalia hii siku ya marejeo ya Kristo ni kama swala la imani.
Ndio.
Kuna imani pale inahitajika na kuna tumaini linajengeka, kwa sababu hapa yale mafungu yote umeweza kuyanukuu, tunaweza kugundua kwamba kuna siku uovu utaisha.
Ndio.
Kuna wale wametuseta, wametusumbua, watu waovu. Kuna siku unajua kwamba hawatakuwepo tena.
Ndio.
Mabaya yote ambayo yanatupata katika ulimwengu hayatakuwepo tena, yatazama pamoja nao.
Yatazama pamoja nao.
Na jambo ambalo lingine tena linatupa burudani moyoni ni kwamba hata hakimu ni mtu ambaye anakufahamu. Unajua si eti mambo ambayo unaenda katika koti ambayo hakimu haeleweki, anaweza ongwa, anaweza borongwa huku, lakini huyu ni mtu ambaye amepitia hata mambo ambayo wewe mwenyewe anakusumbua katika ulimwengu. Kwa hivyo unagundua kwamba kuna tumaini kubwa hapa.
Ndio.
Licha ya hiyo, fauka ya hayo, pia jambo hili la kuona kwamba ni kana kwamba amekawia, unagundua kwamba kama mimi na wewe sisi ni wageni katika ulimwengu huu na tumepata tumaini kwamba Kristo anarudi, na huenda anakaa ni kama amekawia kweli kulingana na macho ya watu, lakini jinsi tulisoma wiki iliyopita tuligundua kwamba Mungu hajakaa, pengine ni sisi tunaona amekawia.
Ndio.
Lakini unagundua kwamba mambo yote ukisoma hiyo Petero wa kwanza 3:10 inaeleza kwamba ulimwengu wote utaharibiwa, mambo yote. Sidhani kama mtu ambaye anasubiri ujio wa Kristo atakuwa na wasiwasi wa mambo kuharibiwa. Sidhani kama itakuuma.
Mwalimu, tumbaki dakika 5 tu.
Asante. Alafu pia unagundua kwamba katika kule kusubiri inakuonyesha kwamba Mungu anatupa nafasi hata sisi kuzidi kufikia wengine.
Ndio.
Nadhani ni furaha yangu, ni furaha yako ukiona kwamba mbinguni tutakuwa wote. Na ndiposa Mungu anapeana hiyo fursa kwamba mfikie ndugu yako, mfikie dada yako. Ndiposa lile kundi lizidi kuwa kubwa.
Kweli.
Anapokuja apate hata wale ambao tulidhani wako nje, wako ndani.
Mwalimu, kuna jambo fulani kwamba pia lazima kuwe na utangamano katika jamii.
Kweli?
Yaani sisi Wakristo, ukisoma Petro wa kwanza 2:13 mpaka 14, Petro anaonyesha kwamba Wakristo lazima waeneze ama waimize utangamano kwa jamii na kwa kanisa.
Kweli?
Tupe habari mwalimu.
Asante. Unajua tunakaa katika ulimwengu ambao una utawala, na siku zote aliye kiongozi wa nchi Na hata wale ambao wanakatibu sheria ya nchi, wao ndio watakatibu siku zote, na sisi kazi yetu ni kuweka vidole na kukubali na kwenda mbele.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini unaona kwamba katika kufanya hivi, nadhani Petero wa pili wa kwanza 2:12 ameiweka vizuri, anasema katika kufanya haya mambo mazuri, ni kama tunamfungua Mwenyezi Mungu ama tunamweka Mwenyezi Mungu wazi mbele ya mataifa, kwa sababu nao wanaona kwamba Wakristo wanatii, kuna ushahidi kwamba si vichwa ngumu hawa.
Ndio. Mm. Mm. Kuna ushahidi. Mm.
Kwa hivyo hata ni kama, unajua napendwa na mambo ya jamaa wa methali, anasema ni kama utakuwa unapalia mtu moto na yeye ataona jamaa anafanya mambo mazuri, kwa nini nisiweze kumuuliza zaidi, nijue ni wapi anatoa ujasiri huu wa kuweza hata kunifuata ijapokuwa nakaa kama kiongozi wa kimla.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Pia tunaweza kugundua kwamba hata hawa viongozi wema, hawa viongozi wako kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mabaya hayakithiri.
Mm. Mm.
Ndio maana kuna sheria. Sasa hii ingekuwa kuna uongozi, watu wangekuwa wanaendesha magari barabarani bila kujali.
Kweli. Tungekuwa tunapandana huko barabarani.
Ndio, lakini kwa sababu kuna huo uongozi uko kwa ajili ya kuhakikisha yani kuzuia ubaya usikithiri sana.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ijapokuwa wanakaa wa kimla, tunaelezwa kwamba katika Warumi 13 kwamba hawa ni watu ambao wamewekwa pale na Mwenyezi Mungu, na ni sharti sisi tuweze kuwafuata na kuweza kukubali yale maneno yao, na katika kukubali, lakini tuwe mifano, ila tukubali tu katika mambo ambayo hayataweza kukatili kinyume na Mwenyezi Mungu.
Mm. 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 Kweli. Mm. Sasa sisi ni mifano. Mm. Mm. Mambo yote ambayo yanaenda kinyume na basi hapo tukatae.
Hapo itabidi tuwe kama vijana wale watatu Waibrania.
Mm. Na waseme Nebukadneza, sisi hata kama Mungu hatatuokoa hatutainamia sanamu.
Katika jambo hili hakuna majadiliano. Amina.
Mm. Ningependa nipate vijana kama hao.
Amina.
Nyinyi vijana wa siku hizi hata kukionekana dalili ya mvua mwende kanisa. Sasa sikiza mwalimu, ukisoma katika Timotheo wa kwanza 3 kuanzia mstari wa kwanza inatupa vile mzee wa kanisa anastahili kuwa.
Ndio.
Sasa unajua makanisani pia tumegundua kwamba unajua Mwenyezi Mungu amesema katika Petro wa kwanza 5:2. Petro wa kwanza 5:2 Biblia inatuambia kwamba unajua mlinda kondoo anaitwa nani?
Mchungaji.
Mchungaji. Mchungaji anastahili kuelekeza kondoo. Unaona? Anastahili kuwapa mfano, anastahili kuwaonyesha njia, anastahili kuwalinda. Alafu tunakuta kwamba hapo, unajua ukisoma Petro wa kwanza pia 5 hiyo kuanzia mstari wa kwanza tu mpaka 5, tunakuta kwamba kumbe basi kiongozi pia anastahili kuwa na watu ambao wanavuta ili wawe viongozi.
Ndio.
Unajua tunakuta viongozi wa siku hizi hata mapasta, hata wazee, unakuta kwamba hawataki mtu.
Wazee wa kanisa, wakuu wa idara,
Unajua hata kuna wakati ukionyesha, unakuta wachungaji wakiona ni kama unahubiri vizuri kumuliko, anatafuta njia ya kugandamiza.
hakuna ile kupalilia. Kuna lugha wanasema kule mitaani, unakatwa miguu.
Unakatwa miguu, ashindwa huyu jamaa amepata wapi ujuzi mpya. Badala wa kusaidia uenuke, unakatwa miguu. Kuna mapasta ambao hata wanakutafutia transfer, upelekwe huko ndani ndani kule, uende upotelee huko, usije ukaonekana na watu ambao wako na magari, uende ukae huko mbali.
Mashinani.
Unakuta wazee pia wakiona kama, unajua wazee pia waniinua vijana, wanakuwa wazee ndio, lakini wanatafuta vijana ambao hawatakuwa na pingamizi kwa makosa yale wao wanafanya.
Kweli wanaweza kuwageuza vikaragosi.
Hawataki mtu ambaye ana akili zake, wanataka mtu ambaye ana
Wanaweza mpindua, wamsheue, wambeue.
Sasa leo mzee na wachungaji leo tunawaambia hivi, ikiwa wewe unataka kueneza kazi hii ya Mwenyezi Mungu ienuke vizuri, basi lazima uwe na upendo katika roho yako, lazima wewe uwe mlinzi mzuri. Kama vile unavyowapenda watoto wako, ndivyo unastahili kupenda hata watu makanisani. Hivyo basi ukipata mtu ambaye pengine ni mhubiri mzuri ama ni mtu ambaye anaelewa mambo ya kibibilia vizuri, huyo ndo mtu anastahili kuinuliwa, awe pia mzee, awe karibu ili hata akusaidie wewe pia uinuke.
Unamkuza. Amina.
Lakini ukija kumgandamiza kwa sababu anaonekana ana akili zake ama Mwenyezi Mungu anamtumia, hakika kazi unayofanya si ya Mwenyezi Mungu. Wewe ni mzee ndio, wewe ni mchungaji ndio, lakini wewe si mchungaji wa Mwenyezi Mungu, una kazi yako, kwa sababu asiye na upendo hafanani na Kristo.
Amina.
Ndio tulisema ng'ombe hawezi zaa mbuzi. Ng'ombe lazima azae ng'ombe. Mkristo lazima aonyeshe Ukristo.
Aonyeshe Kristo.
Mwalimu, mwisho nafikiri kwa sababu masaa yetu yamekwisha, tunaambia mtazamaji kwamba jambo ambalo ni muhimu katika mambo haya tuliyoyasema yote ni maandiko.
Leo. Amina.
Bila maandiko hakuna lolote ambalo linaweza simamisha mambo tuliyosema. Hivyo basi lazima tukite katika maandiko.
Na tukikita katika maandiko unakuta kwamba maandiko yanamuhusu Kristo mwenyewe. Hivyo basi Kristo ataishi mwetu na kutuinua sisi, tutakuwa katika vimo vikubwa vya kueneza neno lake na wengi watamjua Kristo na kuja katika himaya yake.
Mwalimu, nihimize kidogo.
Nusu dakika.
Asante. Tunapoongea kuhusu maandiko, umuhimu wake, si kwamba unakariri tu mafungu.
Ndio.
Yaishi.
Hapana.
Ishi.
Ishi.
Ishi hayo maandiko. Unajua
Yakobo 1:22.
ndio, kwa sababu wengine tutakariri tu, umekariri kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka Ufunuo. Wewe unaweza bubujika tu mafungu, lakini maisha yako yenyewe hayaonyeshi.
Maisha yako tofauti.
Kwa hivyo ishi hayo mafungu.
Asante. Mtazamaji, nafikiri awamu ya kwanza ya kipindi chetu imefika hapo, na tunashukuru sana kwa sababu umekaa nasi. Tunataka kwenda mapumziko. Kumbuka tukitoka mapumzikoni tunakuomba kwamba unaweza piga simu, na ukipiga simu kuna jambo moja tumeomba tangia mwaka uanze. Tangia tuanze kupeperusha kipindi chetu moja kwa moja, tumekuomba kwamba punguza kabisa sauti ya runinga yako, kwa sababu tukiwa na hiyo sauti hatuwezi sikizana. Nambari ya simu nafikiri ukiangalia utakuta kwamba imebadilika, na imebadilika kwa sababu tulikuwa tunataka tukuelewe zaidi na tukusikize. Na pia tungependa kwamba unaweza pia tuma ujumbe mfupi kwa hiyo nambari ya simu, na pia unaweza andika ujumbe ama swali ama nyongeza kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambao unaitwa Hope Channel Kenya. Asante kwa kuwa nasi, uendelee kuwa nasi, usiende mbali. Mungu akubariki.
Amina.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi, na tumefikia wakati ambapo tunamtukuza Mwenyezi Mungu mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi, na tumefikia wakati ambapo tunataka utuulize maswali. Leo kidogo tunataka tuwe na tofauti. Kuna watu ambao pengine una maswali, kuna wengine wanataka kuchangia. Sisi leo tunachukua, kama unataka kuchangia, kuna jambo fulani ambalo unataka tuchangie, unaweza kuchangia. Hatuna vizuizi leo. Asante. Nafikiri tunataka kuanza kupokea simu. Mwelekezi wangu atakaponipa nafasi tutaanza kupokea simu ili... Aya, hebu tupokee simu.
Mwelekezi wangu atakaponipa nafasi. Halo.
Halo.
Tutaanza kupokea simu. Habari ya leo?
Tungependa upunguze sauti ya runinga yako.
Nimepunguza.
Haya, sawa. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Joseph Chui
Joseph Chui wa Kitale.
Joseph Chui kutoka Endebess.
kutoka Endebess.
Wewe ni mtu wa ajabu sana.
Wewe ni wetu.
Hata tunashangaa vile wewe upata kupiga wa kwanza. Mungu akubariki sana Joseph.
Asante.
Sijui kama una mchango ama unataka kuuliza swali.
Niko na mchango pia niko na swali.
Endelea Joseph.
Kwanza kabisa nawashukuru kwa kipindi kizuri ambacho mnatuletea, maana kinatubariki sana.
Amina.
Amina.
Kwa hivyo mchango wangu ni kwamba
Aha.
katika jinsi tunavyoishi na kuishi na watu ni kwamba mahubiri makubwa ambayo tunatoa katika vile ambavyo tunastahili kuishi na watu ni pale ambapo matendo na mienendo yetu inatoa mfano mzuri, maana jinsi ambavyo tunaishi, tunavyovaa na maneno tunayonena na staili ambazo tunaishi kwa ujumla inatoa ndio kwa wale
Ndio. Mahubiri.
Mhubiri tosha.
wanaotuzunguka, hiyo ndio inatoa mahubiri ya kwanza,
Tunakubaliana nawe kabisa.
maana wanaotuzunguka kwanza wanaangalia tunaishi namna gani, tunavaa namna gani,
Kweli.
Kweli.
tunaendana na maisha ya Kikristo kwa njia gani. Ndio maana hayo ndio mahubiri ya kwanza, wale wanaotuzunguka wanatazama hiyo.
Endelea, endelea Joseph.
Alafu swali langu ni kwamba ni sawa kutii mamlaka hata kama haya mamlaka yanaenda kinyume na maadili ya Mwenyezi Mungu?
Asante sana Joseph.
Alafu pia ni kwamba je, kuna shida gani kama tutakataa kutii mamlaka ya serikali? Pia ni kwamba je, kuna shida gani kama tutakataa kutii mamlaka ya serikali?
Aha, kuna kama yana, asante. Asante.
Ala, swali nzuri eh? Anamaanisha yale mamlaka yanakinzana na amri ya Mungu.
Yanakinzana na matakwa ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Tunangoja kupokea simu nyingine. Halo? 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 Tunaomba kwamba upunguze sauti ya runinga yako. Aya. Nasikia ametoweka. Mwelekezi wetu, tunataka kwamba simu zikiingia uzilete moja kwa moja. Babu, saa zingine tukianza kujibu inachukua muda.
Inachukua muda kweli.
Asante.
Hello.
Halo?
Yes.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ezekiel, niko Ruiru.
Ezekiel nani?
Ezekiel Oduor.
Ezekiel Oduor, uko wapi wewe Ezekiel?
Niko Ruiru.
Asante Ezekiel, una swali ama unataka kuchangia?
Niko na maswali.
Endelea.
Niko na maswali kama mawili hivi.
Aha.
Yale ambayo ningetaka maybe unisaidie kujibu.
Ndio.
Ya, kuna hili jambo ambalo tunasoma katika kitabu cha Mathayo 24
Aha. Aha.
verse, I think verse 40, eh?
Verse 40.
Verse 36, verse 36 ambayo inasema
Kwamba siku ile ya kuja kwa Yesu.
yes,
Endelea.
hakuna mtu aijuae, na akasema hata yeye haijui, lakini baba yake anaijua.
Aha.
Ndio.
Aha.
So swali langu ni je, ule mtu ambaye alisema ya kwamba angeweza kuja mwaka wa 1844, tungesema yeye alikosea kwa sababu kulingana na maandiko hakuna mtu ambaye anajua.
Aha. Ndio.
Hello?
Tunakusikiza.
Ya, hilo jambo lingine ni katika hekalu kulikuwa na pahali ambao kulikuwa patakatifu, holy, yeah?
Ndio.
Ambao kulikuwa kwa sanduku la agano.
Pale ni patakatifu mno.
Mno. Most holy.
Patakatifu mno.
Sanduku la agano liliwekwa patakatifu, naye jina la Mungu lilikaa pale patakatifu sana.
Ndio.
Hello? Yeah.
Ndio, tunakusikia.
So tukaona vizuri ya kwamba
Aha.
Mungu anakaa pahali ambapo ni patakatifu.
Ndio.
So ningetaka unielezee ile kusema ya kwamba alitoka patakatifu akaenda patakatifu sana, ni ya kwamba hapo alikuwa anakaa pahali ambapo si patakatifu kabisa, akaenda pahali patakatifu sana.
Haya, tunakuelewa.
Ya, ni hivyo ndivyo ningetaka unielezee, kwa sababu hapo kuna utata, eh?
Aha.
Mambo ya Sabato niko sawa
Aha.
ya, lakini hayo maswali mawili ningetaka kwanza unijibu.
Asante, tunashukuru sana.
Nashukuru.
Mungu akubariki sana.
Okay. Haya.
Amina. Nafikiri tupokee maswali mengine kama mawili hivi.
Mawili hivi, ndio.
Alafu tunaweza kuanza kujibu. Tungoje mwelekezi. Aya. Swali la Chui kwanza alikuwa anauliza juu ya matendo. Alikuwa mwanzo alisema kwamba matendo yetu ndio mahubiri kamili.
Ndio mahubiri kamili.
Nafikiri hapo hatuna tashwishi hapo.
Hapo yuko sawa. Hapo tunakubaliana naye 100%.
Watu wanaangalia, wanatuangalia Wakristo. Sababu hata mtu ukiwa kama wa SDA wengi wakiwa maofisi, ukinywa chai mtu anakuuliza lakini hiyo SDA hawanywi majani?
Nyie hamnyi majani, inakuwa kwaje?
Yani unakuta kwamba watu wamekuwekea viwango
Umezungukwa na wingu la mashahidi.
la mashahidi nakwambia. Sasa hilo analolisema nakubali.
Ndio.
Unajua wewe sema Mkristo mwalimu, unavaa nini? Unavaa longi ambayo kidogo imekubana, unakaa nusu mlingoti, tunashindwa nini?
Kweli. Hata unashindwa wakati ulikuwa unaivaa ulijipaka Blue Band.
Ulijipaka nini omo ama nini ukawa sasa unajua
Ndio ikatiririka vizuri.
Ukristo huwezi ishi hivyo.
Asante.
Lazima kuwe na tofauti na dunia.
Lazima.
Sasa nafikiri
Kwa sababu wewe ni msafiri.
Alafu kuna swali aliuliza kwamba ni sawa kutii kama ni sawa kutii tuseme serikali kama mambo yao yanakinzana ama yanaenda kinyume na sheria ya Mungu.
Asante. Nadhani Tulivyokuwa tukifundisha hapa tukatoa mfano mzuri wa wale vijana watatu wa Ibrania katika Danieli 3.
Ewa. Ndio.
Na unagundua kwamba wanasimama kidete wakisema kwamba unajua jambo lilikuwa limetolewa, ni kweli ni mtawala wa nchi ndio amesimama akasema kwamba baragumu ikilia,
Ndio. Hebu tuisome mwalimu. Soma Danieli 3, ndio.
mkisikia mlio wa baragumu uinamie ile sanamu.
Wa baragumu uinamie ile sanamu. Unajua shida ilikuwa sanamu ilikuwa imekuja katika ndoto katika Danieli 2.
Ndio.
Sasa Nebukadneza alipoona sanamu, kichwa kilikuwa cha dhahabu, alafu kifua cha fedha, alafu viuno vya shaba, alafu miguu ya chuma, na chini kulikuwa na nusu chuma, nusu udongo mchafu, ile miry clay. Sasa tunakuta kwamba Danieli akamwambia Nebukadneza katika hiyo Danieli 2 kwamba kichwa hicho cha dhahabu ni wewe, lakini baada yako kutakuja na ufalme usio ambao hauna mamlaka kama yako, lakini bado utakuondoa.
Ndio. Kweli. Ndio.
Ndipo Nebukadneza akasema kama ni hivyo basi nitengenezee sanamu yote ya nini ya dhahabu ili yeye awe ndio ndiye asiondoke. Sasa ndipo walipotengeneza sanamu ile akasema baragumu ikilia watu wote wafanye nini? Waisujudu.
Ndio.
Hawa vijana ambao ni wa nini? Wayahudi wakakataa, ambao walikuwa ni Danieli,
Ilikuwa Shadraki, Meshaki na Abednego.
Shadraki, Meshaki na Abednego, ingawa si majina yao ya awali. Endelea mwalimu.
Asante.
16.
16. Acha kwanza niweke tu ile iweke wazi kwamba tujue ni nini tunaongelea.
Kwa haraka mwalimu.
7 anasema basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti na panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Ndio.
Kisha naruka 16 sasa vijana wamekataa. Ndipo Shadrach na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweze kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
Ndio.
Bali kama si
Kama hata tuokoa
hivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu.
hatutafanya nini? Asante. Sasa mwalimu, tumeona kwamba kumbe kuna mambo ni mawili. Mungu anaweza kukuokoa ama asikuokoe, lakini bado lazima umtii.
Kwani hata ukiangalia mifano ya si Petero alikuwa mtu wake, lakini anasulubishwa juu chini.
Yohana Mbatizaji, Paulo, wote waliuawa.
Yohana Mbatizaji, kisima, Paulo, wote hawa hata wana matengenezo hawa wote ambao tunawasoma katika historia. Wote walipitia dhihaka na
Wote. John Hus alichomwa hapa na kuni, aliwekwa hapo mti akawekwa kuni chini akachoma akafa.
kweli
Sasa tunakuja kwamba kumbe kwenda kinyume na serikali katika mambo ambayo yanakinzana na amri ya Mwenyezi Mungu huenda yakaleta maafa, lakini imani lazima idumishwe na utii.
huenda akaleta imani lazima idumu. Na ndipo hapo hata utakuwa na ule ustaarabu wa Stefano, useme kwamba naona mbingu.
Asante. Nani Ezekiel? Ezekiel ameuliza nani?
Bado
Ile nani tumejibu yote mbili ya Yusufu.
Nadhani tumeshika mpaka hiyo. Kuna shida gani?
Yusufu chui ndio. Sasa Ezekiel katika Mathayo 24:36 Biblia inasema kwamba katika habari ya siku ile hakuna aijuae wala malaika, alafu Kiswahili kinasema wala mwana ila Baba yangu aliye mbinguni.
Hakuna ajuaye. Wala mwana.
Lakini Ezekiel tungependa tukwambie hivi. Chukua Biblia ya King James Version. Angalia Biblia ya King James Version kama imeandika mwana.
Kweli.
Kama una Biblia ya King James imeandika mwana, nashangaa sana. Hiyo ndio ilikuwa Biblia ya kwanza. Najaribu kusema hivi. Biblia hii zingine ama tafsiri hizi zingine, hilo neno mwana mwanzo halikuwa, lakini neno mwana likaja likaongezwa katika tafsiri zingine.
Likaongezwa baadaye.
Lakini katika tafsiri ya Kiyunani ambayo ni matni msingi, neno mwana halikuwa.
Halipo.
Ndio kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu matni msingi ya Kiyunani hakuna mwana, hivyo basi kumaanisha Yesu ni Mungu.
Ni Mungu.
Sasa lakini wengine hawakutaka Yesu aonekane Mungu, ndio sababu waliweka jina lake hapo ndio iseme wala mwana ndiye asionekane ni Mungu. Na ndio sababu Biblia zingine ukisoma mahali kumeandikwa Yesu mwana wa Mungu imetolewa yote. Imeandikwa mwana wa Adamu.
Mwana wa Adamu.
Angalia tu Biblia za Kizungu nyingi imeandikwa mwana wa Adamu. Kwa nini inaandikwa hivyo? Jiulize wewe mwenyewe. Asante mwalimu. Halafu kuna ameuliza juu ya patakatifu na patakatifu mno.
Aliuliza swala la patakatifu kwamba Mungu alikuwa anatoka patakatifu anaenda patakatifu mno.
Aha.
Kwamba ina maana basi
Hebu mwalimu soma Danieli.
Danieli 7.
Danieli 8.
7 7 9 8.
Soma 8.
8.
Mstari wa 13 na 14.
Danieli 8 mstari wa
13
13 Na 14.
na 14. Ndio.
Ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena na mtakatifu mwingine.
Ndio.
Akamuuliza huyo aliyenena haya maneno katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa.
Sasa mwalimu, weka kidole hapo, tunaendelea.
Ndio.
Hapa tunakuja tunapewa picha ya mahali ya kule kuchinja wanakondoo, yani ile ilikuwa inaitwa kafara.
Kamili. Kafara hiyo.
Sasa tunapoonyeshwa kafara, kumaanisha mambo yanayofuata ni ya mambo haya ya kafara kafara tu, lakini sasa hebu tusikie anasema nini mbele.
Anaendelea, alimuuliza, tulifika kwa swali eh? Ama acha nirudie hapo juu. Haya maono, samahani. Na mtakatifu mwingine akamuuliza mtakatifu mmoja akinena na mtakatifu mwingine akamuuliza huyo aliyenena haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketeza ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa yataendelea hata lini?
Yaani hali ya kuchinja wanakondoo itaendelea nini?
Kukanyagishwa patakatifu na jeshi itaendelea hadi lini?
Endelea.
Akamwambia hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapo takaswa.
Na 300 ndio. Ndipo patakatifu patafanya nini?
Patakapo takaswa.
Patatakaswa. Asante. Lazima tuelewe kitu kimoja.
Ndio.
Ile hekalu ilikuwa na ile kwa kizungu inaitwa outer court, mahali pa nje patakatifu, alafu patakatifu mno.
Alafu patakatifu mno.
Patakatifu mno nafikiri tunajua vizuri kulikuwa na nini? Sanduku la agano lililokuwa na makerubi na kiti cha nini?
Ndio.
Cha rehema.
Cha rehema, sheria, amri 10, fimbo ya Haruni.
Chini yake, ndani yake kulikuwa na sheria na fimbo ya Haruni pamoja na nyungu ambayo ilikuwa na mana.
Ndio. Ndio.
Juu yake, kando yake kulikuwa na sheria zile za Musa, zile ziliandikwa katika chuo cha kitabu kuongoza watu tu, kuleta utangamano na amani, zilikuwa juu.
Zile aliandika ili kuongoza jamaa tu. Ndio.
Lakini ukirudi katika patakatifu, kulikuwa pale na mahali ambapo kwa kunini uvumba, kulikuwa na mikate ile 12, kulikuwa na ile meza ya nini ya onyesho, kulikuwa na taa zile minara 7.
Uvumba. Meza ya onyesho, taa zile za minara 7.
Nje outer court pale kulikuwa na nini na mahali pale pa kuchinja, kulikuwa na ile
Pa kuchinja sasa. Pale jamaa analeta nini wake.
lakini sikiza hapa mwalimu, pale nje outer court ungeingia pale ufanye mambo yako ambayo hayafai, utakufa.
Ndio. Kweli? Bado.
Pale pale outer court ukiingia na shida zako pale utakufa.
Kweli?
Kumaanisha outer court, patakatifu na patakatifu mno, bado pote palikuwa patakatifu, kwa sababu pote ulikuwa unaingia na sheria.
Palikuwa patakatifu.
Sasa swali ambalo alikuwa anauliza, kwani inamaanisha Yesu alikuwa na mahali ambapo si patakatifu?
Alikuwa anaishi mahali si patakatifu akienda.
Lazima tuelewe pia katika hali hii, na nimependa hili swali sana. Huyu ni mtu anasoma, si mtu tu.
Asante. Amina.
Huyu jamaa huyu Ezekiel ni mtu anasoma.
Amina.
Sasa maanake pia tuende hivi tuulize pia kwamba kumbe anapoingia pale mbele maanake ni nini? Kuhani alikuwa anatoka nje, anatakasa kwanza dhambi za kila mtu, anachinja ng'ombe.
Kweli.
Akiingia nani? Anaingia na damu. Alafu kuna wale wanakondoo wawili, kuna ule Azazeli wa kuchukua dhambi za watu hachinjwi, lakini kuna ule kondoo wa kuchinjwa.
Azazeli. Ndio.
Sasa anapomchinja ule kondoo wa kuchinjwa, damu yake inaenda kule patakatifu mno kwa ile hema, anaimwa, inanyunyizwa.
Kwa ile hema inanyunyizwa.
Sasa ile hema ilikuwa kwa sababu dhambi za watu zilikuwa zinachukuliwa, lazima kuoshwe kote.
Kwa muda lazima kungesafishwa.
Nafikiri mwalimu, mimi hapo nimeeleweka.
Asante.
Asante.
Tuchukue.
Mwelekezi wetu nafikiri atupe simu nyingine ili. Halo?
Halo.
Halo?
Hapo ni halo.
Halo, unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Githinji.
Githinji, uko wapi?
Niko Gachie.
Ala, Gichinji, nafikiri hiyo sauti tunaisikia.
Githinji. Hii sauti tunaifahamu.
Githinji, tuulize swali lako ama unataka kuchangia?
Githinji ni rafiki ya Kavunata na wewe Sitati.
Haya, tunaelewa Githinji.
Haya Githinji.
Swali lako.
Asante. Nilikuwa nataka kuchangia
Aha.
Asante.
Niwaambie leo mmefanya vizuri. Hiyo lesson ikiwa walimu wawili ni tamu sana, mnaeleza kwa kina mpaka mtu anaelewa.
Wewe Githinji, nimekupa dakika moja uendelee kuchangia.
Amen. Githinji.
Ndio nasema hiyo lesson ya leo ni nzuri sana, sababu mmechangia kwa kina, mtu anaelewa.
Ndio. Asante, endelea.
Amina.
Asante, sina swali, ni hiyo mchango tu. Ubarikiwe.
Asante sana Githinji. Nje ana swali anakuja kuchangia. Asante, tutapokea simu nyingine.
Tumepata mchango wake.
Mwelekezi wetu atupe simu nyingine. Sasa nafikiri jambo hilo nafikiri mwalimu limeeleweka.
Nadhani limeeleweka vizuri kuelewa saa swala hilo la patakatifu ile usiweke kikwazo.
Usiweke kikwazo.
Useme kwamba hapa alikuwa huku hayupo.
Unajua sasa, unajua kuna ile ni kama tuna balkanize.
Ndio.
Hapa ni patakatifu sana.
Hapa ni patakatifu, hapa.
Acha tuchukue simu nyingine mwalimu. Halo. Halo.
Halo.
Unaitwa nani?
Naitwa Isaya Chitai.
Isaya, uko wapi?
Niko Shipala SDA Church.
Wa, Shipala ni kule Western.
Tumefungua tuko sasa kwa kanisa la Makuu SDA Church, tumetoka Shipala SDA Church.
Uliza swali lako. Halo. Halo. Wa.
Sasa nilikuwa nataka kuuliza.
Ndio.
Aha. Endelea, endelea, endelea mwalimu.
Sorry, tunajua ametoka Shipala.
Alikuwa ametoka mbali. Ya tungoje simu nyingine. Halo. Halo.
Halo.
Unaitwa nani?
Oh, pole, napigia mtu lakini naona inakuja kwako. Sijui nini mbaya.
Haya, sawa, asante. Sasa amesema alinipigia mtu mwingine ikaja kwangu.
Oh. Ndio.
Mtazamaji, leo ni leseni ya mwisho. Sasa unaweza piga simu ukichangia, si lazima uulize swali. Kama una kitu cha kusema, wewe piga simu useme.
Ama hata useme kuna jambo limekujenga katika robo hii.
Haya, tuchukue simu nyingine. Halo.
Halo, habari ya leo?
Salam.
Nzuri sana.
Ni Bwana Mashi kutoka Nakuru.
Mark, Nakuru kanisa lipi?
Kanisa si ni pande ya mini Donga hapo.
Asante, endelea Mark.
Mimi nilikuwa nasema hivi kulingana na hiki kitabu cha Petro kwanza, especially hii ya kwanza, ukiangalia utaiona ni kitabu na mambo mengine ni magumu, lakini marahisi mengine mengi ambayo yako ndani. Lakini sasa Yesua mimi nilikuwa naangalia sana katika hii sehemu ya mavazi, utasikia kweli ya kwamba mnazungumzia kwamba Mkristo anafaa kuonekana katika vile anavyoongea, vile anavyovalilia, ama hata kukula pia inategemea.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa sana unapoangalia hii ya tatu inapozungumzia vile warembo wanastahili kuvaa, unakuta kwamba kanisani sasa vile tuko unakuta kama kitabu cha Roho Unabii katika Testimony Volume 5 tunasikia kwamba inasema mitindo ya mavazi ni Mungu wa kike ambaye atatawala dunia nzima na ataingizwa mpaka makanisani. Kwa hivyo tengenezo ni ujumbe wa malaika watatu.
Ndio.
Unakuta swala hilo kama mpaka leo mimi napouliza hii swali nashangaa ni swali inajibu ama ni swali itakuja kuwa namna gani, kwa sababu hali tunayoona sasa ni tofauti na vile maandiko yanavyosema. Kisha swali la pili, kitabu cha Petro wa pili kuhusiana na wale walimu wa uongo, ulisikia kwamba ikisema kwamba watamkana mwana wa Mungu.
Yeah.
Sasa mimi katika swala hilo nasikia Waislamu wanasema hakuzaa wala hakuzaliwa, lakini napokuja katika Wakristo kuna maneno wanazungumza ambao mimi huwa yananishtua roho.
Aha.
Wanasema co-eternal co-equal. Sasa ninapoangalia co-eternal co-equal, ambapo kwa kimombo ni kusema they are same age. Sasa ninauliza baba na mwana ataingilia wapi ikiwa lugha ndio hiyo ambao wametumia hawa wasomi na ambao wametuwekea katika fundamental belief. Sasa mimi nikiangalia naona kweli tulishamkana kitambo vile kitabu kinasema. Alafu mavazi ukiangalia unaona kweli sijui nani anatuambia ukweli ama ni nani wanatekeleza ukweli huu. Asanteni.
Asante.
Asante sana, tumeshukuru sana.
Marco.
Amechangia vizuri Mariko. Maswali mambo ameleta ni mazuri. Naona nafikiri anakaa ni mhadhiri huyu.
Hata
Nafikiri kuna jambo moja amesema, lakini kuna jambo ambalo pengine mtazamaji ningependa pia tulifahamu.
Tunapoongea juu ya mavazi, hatuongei juu ya mama peke yao, kwa sababu nimesikia amesema Bwana Marko anasema ni wanadada.
Wanadada.
Si wanadada tu wanavaa vibaya, na sisi hatuwezi tu, hata katika runinga hii yetu ya Hope Channel, mawazo yetu si kwa sababu ati wanadada peke yao ndio wanavaa vibaya. Hapana, kila mtu anastahili kuvaa kama Mkristo, si mambo ya wanadada male au mama mke.
Awe mume awe mke.
Sasa si mambo tunalemea wanadada ati wao ndio wanavaa vibaya.
Lazima iwekwe bayana Kwa sababu hata siku hizi unaona vijana jinsi wanavaa.
Tuweke wazi, wanavaa. Wacha mwanzo tuchukue simu alafu tuendelee mambo haya. Halo. Halo. Aya, sasa katika kitabu cha Exodus
Kutoka hiyo.
Kutoka. Wacha nichukue simu nyingine mwalimu. Halo. Halo.
Halo.
Unaitwa nani wewe?
Yes, mimi naitwa Peter Migiro, napiga kutoka Nakuru Kiratina.
Migiro, endelea.
Yes, nashukuru sana kwa kipindi chenu ambacho kimetufunza mambo mazuri kota nzima.
Amina.
Na mimi nafurahia ya kwamba palipo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, habari ambayo tumeipata itatusaidia katika hali ya kuendelea na kumtumainia Yesu kurudi mara ya pili.
Amen.
Amina.
Napenda haswa kitabu hiki cha Petero. Unaona mada kuu ilikuwa inasema feed my sheep. Mimi naona nimelishwa,
Amina.
nami nauliza, je, wewe umelishwa ndugu yangu? Habari hii njema ya kulishwa, je, wewe umelishwa?
Amen.
Swali nzuri mwalimu.
Asante mwalimu.
Asante.
Mungu akubariki sana. Asante Bwana Migiro huyo kutoka Nakuru. Sasa katika Exodus 28 mstari wa 40. Kutoka 28:48, 28:40.
Kutoka 28 40.
40. Aha.
Pumzi ya Mungu
Aha.
inanukuu hivi: kisha utafanya kanzu kwa ajili ya wana wa Haruni, nawe wafanyie mishipi, wafanyie na kofia kwa utukufu kwanza na uzuri.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Kwa utukufu. Aha. Sasa kumbe kwa kizungu inaitwa for glory, alafu for beauty.
For glory, for beauty.
Sasa mtu yoyote ambaye ni Mkristo akivaa nguo, nguo hizo afikiria asubuhi anapozivaa, lazima kwanza zimtukuze Mungu ndio zilete urembo.
Zinamtukuza Mungu ndio zilete urembo.
Sasa urembo ni namba ngapi? Namba 2.
Namba 2.
Sasa ukibadilisha uvae kwa urembo kwanza alafu utukufu baadaye, silabasi ya Biblia hiyo ni yako, si ya Biblia.
Sasa umeenda na silabasi yako tofauti kabisa.
Imesema kwamba utukufu kwanza alafu urembo baadaye, alafu ama uzuri baadaye.
Amen.
Mtazamaji, tunasema hivi, ukiwa Mkristo mavazi yako kwanza ya mtukuze Mwenyezi Mungu, alafu mambo ya urembo yafuate. Ukiweka urembo mbele, hapo Mwenyezi Mungu hakusema.
Hapo hayupo.
Kumbuka jambo lingine mtazamaji, ukisoma Kutoka 35 kuanzia mstari wa kwanza, Mungu anapoita wana wa Israeli waje kwake, anasema watoe ushanga, watoe vipuli, watoe kila kitu.
Watoe vipuli waje mbele yangu.
Sasa kumbe kumwabudu Mwenyezi Mungu ama kuja mbele zake, hivyo vitu havikuwa vinatakikana.
Si madoido.
Haikuwa mahali ya kupeleka doido yako. Inamaanisha pale kwenda kwa Mwenyezi Mungu kulikuwa na maana kwamba urembo ambao alikupa wewe akikuumba, huo ndio anataka, kwa sababu alikuumba ukiwa mrembo na anajua na anasema kila kitu kikawa kizuri.
Na umeumbwa katika hali ya kutisha.
Hali ya kutisha.
Kwa hivyo mwalimu, unagundua kwamba huenda ikawa hata katika hali yetu jinsi tunavyojiendesha, itabidi turudi.
Ndio.
Leo tumesoma tukajua kwamba chimbuko ama jambo ambalo linatuongoza katika mambo yote ni maandiko.
Ndio, ni maandiko.
Kwa hivyo kama tutakubali kurudi kwa huu mwanga, unajua kuna mwingine hata sasa tumesoma hili fungu anajiuliza hiyo Kutoka ilikuwa wapi?
Hatutakosea. Ilikuwa asante.
Ipo, lakini kama utarudi hapo utaweza kugundua jinsi Mungu anavyohitaji.
Wacha tuchukue simu mwalimu.
Asante.
Halo. Halo.
Hello.
Halo, tunaomba upunguze sauti ya runinga yako.
Yes, hello.
Hello.
Halo.
Ni Yoshita, napiga kutoka Rongo.
Yashita.
Yoshita.
Yuashita. Wow.
Yes, napiga kutoka Rongo.
Hatujawahi sikia jina nzuri kama hilo. Endelea Yuashita.
Okay, nilikuwa na sijui niseme ni swali ama mchango kidogo kwa hii Postmodernism word yenye inaitwa YOLO, you only live once.
Ehe.
Kama Wakristo ni jambo lenye linasikitisha na linasumbua sana, kwa sababu unapata Mkristo ama myouth anafanya kitu, unamuuliza na kuna hiyo hashtag ya YOLO.
Mm.
So kwa sikio pia ilikuwa kama jambo.
Mm.
Ningependa kama ningeweza kufafanua zaidi kuhusu haya so that wayouth wengine wenye wanaingilia vitu kama hizi wajue kuwa ni funzo la uongo na ni njia shetani anajaribu kusema hakuna maisha baada ya kifo.
Mhm.
Ponda mali.
Ehe.
Yeah.
Swali nzuri. Mungu akubariki sana.
Asante.
Usalimie watu wetu wa kule.
Okay, sawa, pia mbarikiwe.
Amina.
Amina.
Asante.
Haya, nafikiri hilo linajibu kutokana na leseni ya wiki iliyopita. Mambo mazuri sana. Mwelekezi wetu akitupa simu nyingine tutachukua ili tuweze kujibu. Sasa kuna jambo lingine Marko alitaja kwamba Yesu mwana
La Marko. Co-eternal, co-equal.
co-equal. Alafu akasema kwamba kuna watu wanasema kwamba baba na mwana watakuwa vipi sawa. Hebu tuende katika waraka wa kwanza wa Yohana 2:20 nasema nini?
Inanukuu hivi 2:20.
Aha. Mhm.
Nanyi
Mhm.
mmepakwa mafuta na yeye aliye 22.
Aha. 22 inasema nini?
Ni nani aliye mwongo
Hapo sasa ni nani aliye muongo?
ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo?
Mhm.
Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana
Aha. Baba na mwana. Sasa yule anayemkana baba na mwana, huyo ndio nini?
ndiyo mpinga Kristo.
Ndio muongo. Aya, sasa hebu tuchunguze. Basi huyu baba na mwana mambo yao vipi?
Mambo yao vipi?
Nenda katika Yohana 8 nisomee 58.
Yohana. Asante.
Yohana 8:58.
Yohana 8:58.
Ndio.
Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijapokuwa, mimi niko.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Hebu mwalimu, mimi niko kwa kizungu ni I am.
I am.
Twende Kutoka 3.
Kutoka 3.
Somee mstari wa 14.
Asante.
Aha. Yesu anasema before Abraham I am.
I am.
Aha.
Kutoka Musa akiwa katika lile
Musa akiwa
naona moto unawaka
na kijiti hakiungui.
akiungui, ndio.
Aha. Kutoka 3 mwalimu, mkono wa paka kidogo.
Kutoka 3, ndio. Kutoka 3:14, Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
14 nasema. Aha. Ndio. Aha. Sasa kumbe ule aliyesema mimi niko ni nani? Ni Yesu.
Ni Yesu.
Yesu ndiye aliyemtuma nani?
Hata katika kichaka
Katika kichaka Yesu ndiye anamtuma Musa.
ndio anamtuma Musa.
Ndiye anasema kabla Abrahamu mimi niko.
Mimi niko.
Sasa tukiangalia hivyo tutashangaa. Hebu mwalimu nisomee Mika.
Mika
Mika 5 nisomee mstari wa pili. Mika 5 ni kuweka msumari tu.
5 mstari wake msumari.
Mika 5 20 mstari wa pili.
Mika 5 mstari wa 2.
Hiyo kitabu ya Mika usipochunga utaitafuta mpaka kesho.
Unajua ni kifupi lakini kina uzito.
Ni mbele. Mika 5:22. Mika 5 mstari wa pili. Samahani.
Mika 5 mstari wake wa 2 inanukuu, bali wewe Bethlehemu Efrata,
Mstari wa pili. Aha. Nani? O, Bethlehemu katika jimbo la Efrata, ndio?
katika jimbo la Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa maelfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
Mhm. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Aha. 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 Milele. Kumbe huyo Yesu ambaye atazaliwa Yerusalemu, kutoka kwake ni tangu milele.
Mambo yake yamekuwa milele.
Nenda hapo mbele, Zakaria 13.
Zakaria 13
Zakaria 13. 13 anza mstari wa 7.
inanukuu hivi, amka e upanga juu ya mchungaji wangu na juu ya mtu aliye mwenzangu
Aha. Upanga ndio juu ya mchungaji wangu. Oh, kumbe huyu mchungaji ni mwenzangu, ni mwenzangu.
ni mwenzangu,
Nani anaongea? Mungu.
asema Bwana wa majeshi.
Amina. Bwana wa majeshi ambaye ni Mungu anasema amka dhidi ya nini? Mchungaji aliye ni mwenzangu.
Mchungaji ambaye ni mwenzangu.
Endelea.
Anaendelea akisema, mpige mchungaji nao kondoo watatawanyika.
Aha, aha. Watatawanyika. Ni nani aliyepigwa kondoo akatawanyika?
Kristo.
Asante.
Asante.
Swali lingine, Yoashita anasema hizi siku za mwisho, anasema kwamba siku za mwisho Kuna ile YOLO.
YOLO, you only live once.
Haya mambo yenu, you only live once.
Watu wanaweka mahashtag. Unajua hiyo nailinganisha na wakati wa kitambo. Kitambo walikuwa na YOLO yao, lakini wao walikuwa wanasema ponda mali kifo chaja. Hivyo ndio walikuwa wanasema YOLO yao wazee wetu wa zamani zile.
Ndio.
Lakini unagundua kwamba hii misemo nadhani lazima tuweze kuwa makini. Kwa ndipo Petero anatuasa, anatuambia kwamba kuweni makini. Fungueni macho, kwa sababu yule adui wenu Ibilisi kama simba anazunguka akitafuta wa kuangamiza.
Angurumaye, mtu akummeza, ndio.
Kwa hivyo unagundua kwamba mara nyingi huwa tunaingia katika ulimwengu polepole pasi kujua, kwa sababu misemo kama hii kwamba unaishi mara moja tu, yani ni kama inakupatia idhini ya kufanya maovu, kwa sababu unajua naishi leo, kesho huenda sikawa.
Petro wa pili mwalimu.
Asante.
Petro wa pili 3. Haya, tuweke msumari, hii story hakuna kuiachia hapa.
Petro wa pili 3.
Petro wa pili 3 anza mstari wa 8.
Petro wa pili 3:8.
8. Ndio.
Fungu tamu sana.
Anza 8, ukifika 11 majibu yatakuwa mpatikana.
Lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja.
Ndio. Endelea.
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake.
Ati?
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake.
Na ahadi alisema atafanya nini? Atakuja na atahukumu watu, sawa?
Atakuja na atahukumu watu kama wengine waonavyo ama kudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote waifikirie toba.
Endelea. Kumbe basi huku kungoja kote ama kukaa huku kote ni kwa sababu gani?
Ni kwa sababu anataka watu waingie waokoke.
Kwa sababu anataka kila mtu aokoke. Endelea mstari wa 10.
Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi,
Aha, kumbe siku ya Bwana hakika itakuja.
itakuja kama mwivi katika siku ambayo tusiyotarajia,
Naye itakuja kama mwivi. Inamaanisha itakuja katika siku tusiyoijua sisi. Ndio sababu Mathayo 24:36 inasema katika habari ya siku ile hakuna aijuae.
hakuna ijuaye.
Endelea.
Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea.
Ndio. Ndio.
Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani?
Basi. Aha. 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 Wewe huyu kijana ambaye dada Yuashita ametuambia juu yao, na si kule tu, wako hata hapa Nairobi na kwingineko kote.
Anasema YOLO.
Tumeambiwa wazi hapa kwamba hakika siku ya Bwana itakuja.
Ndio.
Lakini kama siku ya Bwana itafika, sasa inamaanisha kitu kimoja wapendwa, maisha yako yanastahili yawe vipi? Mwalimu Tabnacha, wanastahili kuishi vipi watu? Mtu kama
Asante. Nadhani imejitoka vizuri kwamba kuna maisha ya utaua, maisha ya kuishi kama Mwenyezi Mungu anavyotupenda.
Ndio.
Na nadhani tulisoma vizuri tukisoma katika Petero wa kwanza, waraka wake wa kwanza, tukinukuu kwamba zifungeni nia zenu, kwamba maisha yenu yaweze kuwa ya mfano huu, yakimuiga Mwenyezi Mungu katika yote mnayoyatenda katika ulimwengu, kwa sababu ni watu ambao mnajua kwamba siku ya Mwenyezi Mungu si mbali inakuja.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo lazima tuweze kuwa na matayarisho. Ndio maana wiki iliyopita hata tulikuwa tunahimiza kwamba tunapoongelea mambo haya ya kuja kwa Kristo, siku si kwamba tunaiwekea tusiitazame sana siku tupotee, bali tuangalie, je, tuko tayari kwa hiyo siku, kwamba je, Kristo akija leo atanipata katika haya?
Atanipata nikiwa wapi?
Hilo ndio lafaa liwe swali kubwa, lakini si kwamba sasa niishi hivi niishi hivi kwa sababu sijui kutakuwaje.
Ndio.
Lakini wewe jiulize, je, Kristo akija leo utakuwa tayari katika maisha yako na jinsi unavyojiendesha kama kijana, katika jinsi unavyofanya mambo yako? Je, unafanya katika upendo? Unakuwa mtu mtulivu, mtu mwenye amani na wote katika hali zako za kuingiliana na watu wa mataifa.
Mwalimu, pengine uchukue simu nyingine. Sijui kama bado watu wanapiga simu. Haya, nafikiri kuna ngaa tuna dakika kama 7 zimbaki. Mwalimu, kuna mambo mengi tu ambayo ni tungeyachunguza. Ingawaje mwalimu, ingawa tukipatikana na simu nyingine tutachukua, kwa sababu huu muda unatosha.
Tutachukua tu.
Huu muda unatosha, tuchukue simu nyingine. Mwalimu Tabnacha, tunakuta kwamba katika vitabu hivi vya Petro kuna mambo makubwa sana ambayo Petro aliyanena, Na Petro ananena mambo haya kwa sababu yeye alikuwa shahidi.
Kweli aliona.
Yeye aliona, ni mtu si wa kuambiwa, yeye aliona, alikuwa. Ndio sababu anasema
Kwa habari za huyu Kristo.
tunakuta kwamba sasa jambo ambalo ningependa mwalimu pengine usisitize sana ni jambo la maisha yetu, na hasa jambo la maandiko.
La maandiko. Asante mwalimu. Jambo ambalo naliangalia katika maandiko ni kwamba maandiko ni kama mwanga,
Ndio.
na tulipokuwa tunasoma hiyo Petero wa kwanza 1, nadhani mstari wake 10 na kuanzia 10 ukielekeza mpaka 12, kwamba unapokuja huu mwanga
Ndio.
kuna giza fulani linatoka, kwamba tunatoka katika giza tunaingia katika mwanga. Kwa hivyo unagundua kwamba maandiko tayari yenyewe yanatupatia mwangaza fulani katika maisha yetu, ambao unatupa mwelekeo hata wa kuishi na kufanya mambo, jinsi tunavyoingiliana na watu, uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu, na hata tunajua kutizama nyakati.
Ndio.
Na yote haya tutayajua tukifuata huu mwanga ambao uko katika maandiko.
Ndio.
Lakini jambo kubwa ni kwamba ambalo nilisema kwa uchache kidogo wakati ule ni kwamba Mungu anapendezwa kwamba kama tutachukua haya maandiko na kuyaamini na kuyafanya yaweze kuwa sehemu ya maisha yetu, sio tu kuyakariri.
Ndio.
Ndiposa nilikuwa napendezwa na wakati fulani ambapo Kristo alikuwa katika Yohana 11 30, wakati alikuwa anaenda katika kumfufua Lazaro. Martha anamwambia kwamba huyo jamaa alikufa siku 4 zimepita, bwana huyo jamaa ananuka.
Alikufa. Na siku nne. Unajua siku nne zilikuwa na maana sana kwao.
Ndio katika wakati ule. Lakini napendezwa na jibu la Kristo. Kristo anamwambia, mimi sitaki kujua haya mambo unaambia, kama ungeamini tu, kama ungeamini. Kwa hivyo tunapata himizo kwamba katika haya maandiko, kwa sababu tuna hilo neno la uhakika la unabii, kama tutaamini maneno haya ya Mwenyezi Mungu na kuyafanya sehemu ya maisha yetu, si tu kuyakariri kwa maneno na kuyanena tu katika mabaraza, lakini kama haya maneno tumeyasoma, tumesoma kuhusu hiyo kutoka kuhusiana na mavazi, jinsi unajua huwa tunasoma tu tunapata jazba, alafu siku nyingine kesho utarudi kanisani utapata watu wamerudi katika ile mitindo
Ama tunasoma tukitaka kuonyesha wengine tunajua.
kwamba sisi tuna
Mwalimu, tubaki dakika 5 hivi. Nilikuwa nataka kusema pia mtazamaji upate kuelewa kwamba Yesu ambaye alikufa msalabani, kumbuka kwamba alivyopigwa misumari, alivyodungwa kuwekwa msalabani na kusulubishwa, Yesu alipodungwa paka kwenye kichwa kuweka kofia ya miiba, mambo haya yote yalivyotukia katika maisha yake, hakika akija akute umekataa kumsikia, maisha yako yatakuwa vipi? Wewe utakuwa wapi ama utakuwa upande gani? Kama alijitoa hivi nafsi yake akaja akafanya mambo haya yote, na kuuliza mtazamaji, akirudi tena akuta haukumfuata, mambo yako yatakuwa vipi? Mtazamaji pia nakuuliza kwamba hata wewe unajua kwamba vitu hivi unavyoviona vyote duniani havikuwa tu. Wewe ukipasuliwa, kuna mambo makubwa ya ajabu ambayo yanaendelea katika mwili wako. Akili yako inaongoza vitu vingi katika mwili wako. Je, nakuuliza, si hata wewe unajua kwamba muumbaji wako wewe lazima ni mstadi mkuu? Na kama ni mstadi mkuu, si lazima basi ujue Mungu yuko. Je, vile mwili wako unavyofanya kazi ni kitu kililipuka tu kikafanyika ukawa kweli?
Haujiulizi tu.
Hapana. Nafikiri ukifikiria vizuri utajua kweli kuna Mungu, na huyo Mungu hakika ni wa ajabu. Na ukijua hivyo, wapendwa, ni lazima ukamfuata kikamilifu, kwa sababu usipomfuata siku moja atarudi tena, na akirudi kutakuwa na shida. Asante mtazamaji kwa kuwa nasi. Wiki ijayo Mwalimu Tabnacha kitabu cha Wagalatia, mkutasari.
Ndio. Nadhani Wagalatia inatunenea sisi. Na ukiangalia kitabu cha Wagalatia ni kama tunatiririka kutoka hapa, kwa sababu nilipoangalia hapa nikagundua kwamba ugumu wa kuelewa haimaanishi ugumu wa kuamini. Na tunapoingia katika kitabu cha Wagalatia, mtazamaji, utagundua kwamba kuna maswali mengine yanatoka makubwa hapa, ambapo sasa Petero alikuwa anamnukuu Paulo kwa habari za ndugu yetu Paulo.
Paulo.
Kuna mambo mengine ambayo utayasoma na kama hautakuwa na ule moyo wa kuweza kuyakubali, utashinda ukipigana nayo. Na katika kupigana nayo Utaona huu Kristo ni kama ni safari ngumu, Na utaona kama Mungu ni mtu katili, mfalme wa kiimla.
Mambo ya utata.
Lakini kama utajipatia wewe mwenyewe na kugundua kwamba ugumu wa kuelewa haumaanishi ugumu wa kuamini, basi mawazo yataweza kufunuliwa, utamakinika vyema.
Utamakinika. Asante mtazamaji, tukitoka hapa tutakualika katika kipindi cha Sifa ambacho kinaletwa na ndugu yetu
Love it.
Lavet Chacha.
Love it Chacha.
Kipindi cha Sifa ndugu yetu Lavet Chacha. Kidogo kuna vile tunamsifu Mwenyezi Mungu katika nyimbo, na pia tunataka kwamba pia nyimbo zinavyokuja wewe pia zisikize nyimbo hizo zina manufaa gani.
Na mahubiri mle.
Na kwaya ambayo tunakuja nayo leo ni Redemption Ministers.
Kutoka Kisii.
Kwaya nzuri nzuri tu kutoka kule Kisii. Redemption Ministers, usiende mbali. Kesho Mwalimu Tabnacha nafikiri tuko kanisa la Siloam.
Tuko pale Siloam.
Kule Kiambu Road kwa kina Serem.
Kiambu County.
Kwa kina Serem kule.
Asante.
Mtazamaji, kabla tuende zetu, ningependa mwalimu wetu Tabnacha atufungie kwa ombi.
Tuamini. Mtakatifu Baba uishiye juu mbinguni, Muumba wa mbingu na nchi na vyote vijazavyo, uliyetupenda upeo na kudhihirisha upendo wako pale msalabani Kalvari, nasema kwamba upendo umetuzidi. Na kushukuru kwa kuwa nasi napofungasha kitabu hichi cha Petero ambacho tumekisoma kwa robo nzima. Hebu maneno haya na mafundisho makuu ambayo umeweza kutufunza katika mtumishi wako huyu yasiwe tu maneno ya kumbukumbu ama ya kuweza kujisifia, bali yaweze kusimikwa vyema na yaweze kuwa matendo ambayo tutayafanya katika maisha yetu. Kuwa na mtazamaji katika hali zake zote, na kubwa zaidi, ujapo na ufalme wako, tusiwe katika lile fungu la kukosa. Kuwa nasi sasa, ni katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini.
Amen. Asante mtazamaji, sisi hatuna la ziada, tunafunga jamvi ili tuende zetu manyumbani. Tunakutakia wikendi yenye mibaraka. Mungu akubarikie na ukatafute uso wake, kwa sababu siku za kurudi kwake zimekaribia.
Amina.
Karibu kwenye kipindi cha Sifa.